Basi tumeweza kufanya naye yule chizi, nikaa nimevaa nguo zangu, nikaa nimeondoka moja kwa moja. Nimefika tu nyumbani nataka kwenda kuoga. Yule mganga mkuu akanambia hutaki kuoga maji yakatiririka hayo. Chukua beseni, ogea ndani mwako, alafu hayo maji utaweka kwenye chupa, utakuja nayo kambini. Nikamwambia na maana maji nitaweka kwenye chupa nitakaa nao muda gani? Akanambia yaweke mpaka siku ile chizi atakapopokea zile pesa, basi haya maji unabudi kuja nayo kambini. Nikamwambia sawa. Basi kweli nikaogea ndani mle kwenye beseni, yale maji nikachukua nikamimina kwenye chupa, nikahifadhi chini ya kitanda. Kumbe na mwenzangu kule alikokuwa naye alishapata chizi wake na yeye kafanya vile vile. Basi akaja siku moja akaja anafurahia, bwana vipi tunaanza ile zoezi vipi hujafanikiwa? Nikamwambia mimi tayari. Sasa kwa hiyo na basi tukawa ni watu walikuwa wanazurura mjini sasa tunatafuta machizi.
Eh.
Kweli tulikuwa tunajua wanapopatikana. Unaweza ukamwona chizi yule, tunaenda basi hata tujipitishe karibu yake, labda tumuone atakuja hata tuombe zile hela. Lakini wapi? Maana tuliambiwa zile hela ataomba chizi na tumpe.
Ah.
Umeona?
Aha.
Basi tulishinda kutwa nzima. Bana chizi hatukumuona.
Mm.
Bana kwa tunatembea hata mpaka maeneo ya Buhongwa kule. Lakini bana chizi wakuja bana atatuomba hela, ni hapana. Siku moja tukaamka tukaenda mjini maeneo ya samaki pale.
Okay.
Maana huwa kuna machizi chizi wengi wanapenda kupita pale. Bana tulikaa sana pale. Kweli machizi tunawaona, tunakutana nao wengine, lakini yule chizi anayekuja kunyoshea moja kwa moja mkono kama anaashiria naomba kitu, huyo chizi bana tukawa ni hamna. Tulisumbuka sana zaidi ya mwezi mzima atufanikishe hilo swala.
Mm. Okay.
Tulijipa moyo maana tulikotoka ni mbali. Sasa hili swala dogo tunajaribu tushinde.
Ndio.
Basi tukaanza mwezi wa pili kwenye ile zoezi. Tukawa tunatembea, tulitembea sehemu mbali mbali. Yaani wilaya yote tunaiona tulizunguka sana.
Eh.
Yaani mpaka ikafikia muda tulikuwa tunapanda gari tunaelekea mpaka Misungwi.
Misungwi.
Labda tutakutana na chizi, labda atatuomba hela, na kweli machizi tunakutana nao. Mpaka tunaona chizi yule pale, si basi tukafika tunakaa tunaona anakuja sehemu hii na sisi tunajitega mbele yake tunakaa, tunapiga story na jamaa wangu, labda tuone tutakuwa tunamlenga atakuja ataomba kitu, lakini da haikuwa hivyo.
Sawa.
Mpaka mwezi wa pili pia na wenyewe ukakatika. Nikamwambia ndugu yangu tunafanyeje sasa? Ndio akaniambia bana machizi wako sehemu mbali mbali. Hawa machizi yetu wa humu mjini inaonekana hatukupangiwa hapa. Basi tuama hata mkoa. Nikamwambia sasa mkoa upi tunaweza kuwapata machizi? Maana kwa mjini huku kwetu machizi ndio wengi sana. Na tumeshazunguka kila sehemu. Akanambia tusikate tamaa. Miezi miwili imekatika sasa.
Miezi miwili.
Miezi miwili imekatika sasa. Tunahangaika hilo swala. Na hata kile kiasi cha pesa ambacho kwa tumekusanya ndani cha kwanza kusema tutakuwa tunaanza kutumia kikaanza kufanyeje? Kupungua.
Okay.
Basi jamaa siku moja akaniambia bwana twenzetu Bunda. Huyo jamaa alikuwa ni mtu wa Bunda.
Mtu wa Bunda.
Akaniambia bwana twende Bunda kule na penyewe bana ule ni mkoa wangu, mimi na machizi wa kule wengi nawajua, labda twende tutafanikisha hili swala. Basi bwana tuenda tukakaa kule. Kweli tunaamka asubuhi, tunavaa nguo vizuri, tunaonekana nini tumependeza. Basi tunaingia barabarani. Sisi bwana tulikuwa tupande gari kiukweli, maana shida yetu sisi tutembee, tukutane na machizi, tuwape nini zile hela, lakini sio kufika tunamuona tu chizi yule pale unakumbuka kumpa, hapana.
Mpande gari. Ndio.
Anatakuwa aje chizi, yani yeye chizi ndio atakuwa waone nyinyi awafate.
Ah, wafuate nyinyi.
Akifika ataomba na sisi tutoe tufanyeje? Tumpe. Bwana tulijikuwa tunaona machizi wengi sana. Lakini hakuna hata chizi hata mmoja aliyekuwa akija kuomba pesa. Tulikaa Bunda zaidi ya miezi miwili.
Miezi.
Lakini bana hatukufanikisha. Basi tulirudi Mpaka Mwanza hapa tukakaa. Mimi nikamwambia bana, kwa nini tusielekee maeneo ya Shinyanga pale? Maana pale huwa kuna machizi. Akanambia kwani kule wewe una ndugu? Nikamwambia mimi kule na ndugu zangu.
Ndio.
Kwa unajua sehemu ya kukaa haitatuia ugumu sana.
Mm.
Basi tukawa tumeondoka na mshikaji wangu pale. Shaka tukawa tumeingia Shinyanga hapo. Tukakaa pale Shinyanga zaidi ya mwezi. Tukawa tuzunguka tutafuta machizi, labda ipo siku atatokea chizi atuombe hela. Lakini wapi? Basi yule jamaa akasema bana, hili swali limeshashindikana. Bwana tuulize tu mjini kama machizi ipo siku watakuja, watakuja tu. Mimi sikukata tamaa.
Eh.
Nikaambia una haraka sana hili swala. Kwani na mwezi mwingine huu tusimalizie hapa hapa? Ah, yule jamaa akaniambia hapana bana. Turudi itakavyokuwa, tutakapofika Mwanza tutajua itakuweje.
Eh.
Basi tukawa tumerudi huku. Siku moja kwa kuna mpira unacheza sehemu Kirumba.
Sawa.
Basi tukatoka na jamaa wangu, tumevaa vile vile vizuri, tukasema sasa tunaweza tukaangalia tu mpira. Basi tumetoka na jamaa wangu tunaenda kuangalia mpira. Tena tunaenda tutembea kwa mguu. Tunatembea kwa mguu, tumetembea, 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 tumepita ile njia Seketule tukateremka. Tumetokea maeneo ya Nela tu.
Eh.
Yaani ile Nela, kuna junction pale.
Ndio.
Ndio tumetokeza tu pa. Mara kweli bwana, tukaona chizi anakuja ametulenga kwa kasi sana, yani alivyokuwa anatembea yule chizi.
Anaangalia nini?
Anatuangalia sisi. Yule chizi alipofika pale anataka kuzungumza. Akafika akanyosha mikono yake yote miwili, akiashiria anatuomba sisi wote wawili tumpe tulicho nacho. Maana sisi tulikuwa tumeshaambiwa bana, atakaponyosha tu nyewe toeni zile pesa mumpe.
Eh. Ah.
Basi bana, mimi nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa zile pesa nikawa nimempa. Kumbe yule bwana mwenzangu mimi yeye ameshageri na hilo swala, ameshaona labda kama vile anapoteza nini muda wake.
Ah.
Basi tupamba zile ile chizi, akafunga mikono yake kisha akageuka akarudi anakotoka.
Kwa hiyo ukampa mkampa.
Mimi nilimpa yule bwana, alikuwa ameshaga ile mezesha nyumbani, hakutembea nazo.
Yeye jamaa kwa hiyo hakutembea nazo.
Sasa ananiambia da, zangu nimezesha nyumbani. Kwa hiyo anageuka kwamba labda arudi afanyeje, afate.
Mm. Eh.
Wakati ule chizi kisha funga mikono yake, kageuka nako akarudi anakotoka.
Mm.
Kwa ile kitendo cha yule bwana, mimi namwambia bwana rudi bwana, huyu kaisha ondoka. Nimemgeukia yule bwana, nageuka tena kumwangalia yule chizi, hatukumuona tena.
Nikumwona tena.
Sikujua atakapotelea wapi. Basi tukabaki huko navutana na rafiki yangu pale, nikamwambia bana vipi huyu bwana keshaenda, haona hata haonekani. Da, akanambia bana nimeteseka sana muda mrefu, lakini da, hao ndio hadhima yule mganga bana imetimia, maana alisema kwamba atafanikiwa mmoja.
Ah.
Nikamwambia huwezi jua, lakini sisi tunaweza tukarudi kule.
Mm.
Akaniambia sasa mimi nitarudi vipi bila kufanikisha hili swala?
Mhm.
Maana tuliambiwa tukirudi kila mmoja imefanikishwa swala la kumpa yule chizi. Ah, yule bwana alisikitika sana. Nikamwambia lakini bado nafasi unayo. Akaniambia nafasi ninayo.
Mm.
Hii ndio imepotea hivi. Nikamwambia hapana. Kwa msoto tuliokula kule,
Ndio.
sidhani labda hii nafasi inaweza kuwa ikaishia hapa.
Okay.
Nilimpa moyo tu mshikaji wangu. Hata na muda kwenda kuangalia mpira tena tukagairi. Na mimi nikarudi, maana tayari niliambiwa nikishampa tu chizi bana natakuwa nirudi eneo husika.
Eh, eh.
Basi nirudi kwa kasi sana mpaka ndani kwangu. Niliporudi mpaka ndani, nikafika nikachukua yale maji.
Mm.
Kuna dawa ambazo alikuwa ameshanipa yule mkuu.
Mm.
Akanambia ukitaka kufika kambini utachukua dawa hii hapa, na kuna kioo ambacho nilikuwa nishanunua kimo ndani.
Mm.
Basi nilifika kwenye kile kioo, nikamuita mkuu pale, akanambia waweza chukua dawa ukaja tukaonana.
Ah.
Basi nikaenda nikachukua ile maji, nikachukua ile dawa. Ghafla tu nikawa nimetokea kambini kwa mkuu.
Mhm.
Nilipofika pale akachukua ile chupa, akanambia piga magoti.
Magoti. Basi nilipiga magoti. Yule bwana akanambia, zoezi lako limeenda vizuri, mimi nitakusindikiza kwa Malkia, nadhani kule yeye ndo ataenda kukwambia kila kitu.
Okay.
Basi yule bwana alinitoa tu ghafla pale, tukajikuta tumetokea kule kuzimu kwa mama Malkia pale. Aliponiangalia alicheka sana. Mimi sikujua kile kicheko kwa yule mama kinaashiria nini.
Ndio.
Akanambia, karibu kijana wangu, karibu katika himaya yangu, na umefanikisha. Basi safari ya utajiri wako ndio inaenda kuanza sasa. Lakini pesa utakazozipata hazitakuwa na uwezo wa kutumika kwa haraka haraka sana. Inabidi ziite zingine, zichume.
Okay.
Nikamuuliza kwa nini mama? Akanambia kwa sababu mwenzako hakufanikiwa. Nikasema sawa. Basi yule mama akanikabidhi kifimbo. Akanambia umesajiliwa rasmi kwenye chama, waweza kwenda. Sasa nikataka niulize, hiki kifimbo ndio hela au? Lakini yule mganga mkuu kama vile kaishajua kinachoendelea,
Okay.
alinifanyia tu shh, inamaanisha kwamba sitaki kuuliza kitu. Basi tukawa tumerudi mpaka kambini kwa yule mkuu. Tulipofika kule ndani, akanambia ukifika kwako tu utakuta kuna box. Ile box itakuwa na pesa. Hakikisha ile box asilione mtu wa aina yoyote yule. Na hakikisha pesa ya kwanza utakayoitoa iwe noti moja tu. Na hiyo noti unatakiwa uitoe ndani ya ile box baada ya box kuwa limekaa siku 7 bila kufunguliwa. Nikamwambia hata kama nina shida yoyote, na shida ya pesa hivi, akanambia yani uruhusiwi kufungua mpaka ifike siku 7, na siku ya 7 unatakiwa utoe noti moja peke yake.
Ah.
Nikamwambia sawa. Basi nikawa nimeondoka na kile kifimbo changu pale mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani, nafungua tu mlango, kweli bwana nakutana na kiboksi. Sasa nikaa na shauku nikifungue, lakini leo inaniambia da, kumbuka umeambiwa ili boksi haitakiwi kufunguliwa mpaka ndani ya siku 7. Na hitajiki kuliona mtu aina yoyote yule.
Eh.
Da bana, kwenye utajiri una mambo mengi. Ndani ni kwako, lakini unakuwa unahisi kama vile nikiliweka hapa atakuja mtu ataliona. Na kumbuka wakati huo nilikuwa kwenye upangaji
Sawa.
bana, lile boksi nilihifadhi kwa shida sana. Yaani nikiliweka chini ya kitanda nyumbani sitoki.
Ulihifadhi.
Nahofia labda naweza nikatoka atakuja ingie mtu, na alikuwa pale nyumbani mimi sina mazoea ya kuja mtu.
Eh.
Basi siku ya kwanza nilishinda hivyo hivyo na weweseka tu na ile boksi pale, nimeliweka chini ya kitanda lakini sina amani.
Mm.
Siku ikawa imeisha hivyo, nimelala usiku lakini bado da, naamka naliangalia, je lipo?
Mm.
Maana ndo nimeambiwa kila kitu hapa ndio kimo.
Mhm.
Basi siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu na penyewe ikaisha hivyo hivyo, nikawa ni mtu wa kuweweseka tu.
Eh. Mm.
Sasa siku ya nne mimi nikawa nimeishiwa na pesa za kutumia.
Mhm.
Nimempigia jamaa wangu simu kwenye gari, ananiambia la, labda bwana nje nikupe upeleke hata tipu mbili upate hela ya kula.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini bwana usiniachie hata kesho tu? Akaniambia ni wewe. Basi
Mhm.
sasa nikatengeneza mazingira pale nyumbani. Hii box bwana naenda kulificha wapi? Sije nikaliacha humu ndani,
Mm.
mambo yakawa vurugu vurugu.
Okay.
Nifanyeje hapa? Basi
Mm.
nikaa nimekaa na tafakari, lakini wazo lingine kanambia, au katafute sehemu ulichimbie.
Yeah.
Roho nyingine ananiambia hapana, unaweza kwenda kuchimbia kumbe kuna watu wamekuona wakaja kufukua. Roho nyingine kwenda usiende kuchimba nyuma ya nyumba hapo, maana kuna mabanda ya kuku yako hapo, ukatafuta sehemu pembeni ukachimba tu.
Okay. Mm.
Basi ilipofika majira ya saa 6 usiku nikatoka nje na koleo, nikaenda nikatafuta pale nyuma ya nyumba pale, nikaanza kufukua fukua pale, lakini nafukua roho nyingine nakataa, nafukua roho nyingine nakataa.
Yeah. Mm.
Nasema unaweza kufukua hapa ukatega tu mgongo, watu wakaja wakafanya yao.
Okay.
Roho nyingine ananiambia wewe fukua tu.
Mm.
Basi lakini yale mazingira yale mabanda ya kuku, ina maana kama mwenye nyumba zamani alikuwa anakaa pale,
Yanavyoonyesha.
anavyoonyesha, baadaye akaja akahama. Baadaye nikajipa tu moyo. Basi bwana nilifukua pale, nikafukua vizuri, nikachimba, kachimba kishimo vizuri, nikachimba, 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 nikachimba.
Mm.
Basi nienda nikachukua ile boksi ndani, nikatafuta t-shirt zangu kama mbili, nikaliingiza ndani ya zile t-shirt, ile boksi nikalifunga vizuri.
Mm.
Nikafika nikaliweka kwenye kile kishimo pale, nikafukia vizuri, nikatafuta tafuta na matundubali na mawe mawe nikaweka pale juu yake, nikaweka tundubali kwa juu yake pale, nikaleta na makuni kuni nikaweka juu yake pale.
Mm. Yeah.
Basi nilipomaliza kufukia, nikaenda tena kwa pembeni nikachimba, ili hata kama kuna mtu alikuja basi nimpoteze lile lengo.
Ndio. Mm. Okay, okay.
Basi nikachimba na kwa pembeni yake pale, baadaye nikameza nikafukia.
Mm.
Basi bwana nikaenda nikakaa ndani. Nikasema kesho nina day work. Hata nitafute hela za kula hiyo siku ya 5.
Mm.
Nitafute hela za kula ili nijikize ndani ya siku 2 hizi.
Yeah.
Siku ya 7 na imani ya mambo kwangu yatakuwa ni mazuri. Basi kweli kesho yake nikaamka asubuhi kwanza nikazungukia yale mazingira, nikaangalia jinsi alivyo, nikaenda nikakatakata na mabeba mengine nikazibaziba pale, yani ili mbali tu kumwekea mtu nini vikwazo asifike lile eneo.
Yeah. Sawa.
Basi nimeenda bana kwenye gari, nimeenda nimefanya kazi vizuri tu kwa jamaa siku hiyo kutwa nzima. Nimefika jioni, yeye yule conductor akanipa posho yangu, nikaa nimerudi. Yaani niliporudi kitu cha kwanza nilifikia kule nyuma kuangalia ile mazingira, je, pako salama?
Yeah.
Basi nikarudi mpaka ndani. Nimerudi mpaka ndani, nikaenda nikaoga, nimetoka kuoga nafika tu ndani hivi nakaa.
Mm.
Maana kwenye kioo nikasikia naitwa na yule mganga mkuu.
Okay.
Akanambia kwa nini pesa unailaza nje?
Unalaza nje? Mm.
Nikamwambia bana niliona bora ni pale ni mazingira salama ya kuficha. Akanambia hapana.
Mm.
Hiyo pesa tulikupa ikae ndani mpaka siku 7.
Mm.
Kwa nini unataka kuvunja masharti? Basi bwana nilitoka sasa. Hii nende nikaichukua ile pesa kule nje irudishe ndani.
Mm.
Lakini kule nyuma sasa kulikuwa kuna kiwanja kingine cha mpira watoto wanacheza cheza kule, ila kuna mazingira ya watu wanapita pita nini. Nikasema lakini mbona leo hivi?
Mm.
Na hiki kiboksi ni mambo kisionekana na mtu yoyote yule. Nifanyeje hapa sasa?
Mm.
Basi nilikaa pale na lile koleo langu mpaka majira ya saa 1 ile watu wameanza katika katika, basi nilifukua kwa haraka sana pale.
Mm.
Nimeweza kufukua kile kiboksi, nikakichukua nikakiingiza ndani, nikakitoa ndani ya zile t-shirt pale, nikakiweka chini ya kitanda, nikakaa nikatulia.
Mm. Okay.
Basi hizo siku mbili mimi nikaa ni mtu wa kuchezea yale mazingira tu, natoka labda nimeenda pale chini, nimeenda kununua chakula, nimerudi ndani. Basi ile siku ya saba ilipoisha,
Mm.
nikamuita mkuu kwenye kioo, nikamwambia bana, nadhani leo ni siku rasmi ya kufungua mimi ile boksi
Yeah.
na kuweza kutoa pesa kwenda kutumia.
Sawa.
Akanambia unatakiwa utoe noti moja tu,
Mm.
na akanambia noti utakayoitoa unatakiwa uinuie.
Uinuie. Mm.
Ukishainuia, yani unaambia kitu kama bana, pesa mimi nakutoa, ninaomba uniletee utajiri, unizidishie mara mbili ya kile nitakachokuwa nakitoa,
Yeah. Mhm.
nami niweze kufanya mambo yangu yakienda sawa sawia.
Mm.
Univutie pesa za aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali,
Mhm.
na hata kama nikisema nifanye biashara kupitia wewe pesa, basi niweze kufanya biashara yangu sawa sawia na niweze kujulikana kwa kila mtu wakati naifanya biashara yangu.
Yeah. Mm. Mhm.
Basi kweli asubuhi nikaamka nikafungua ile boksi. Bana, huwezi amini,
Ndio.
ndani ya ile boksi pesa zilizokuwemo zilikuwa zimepangwa noti za shilingi 10,000 10,000,
Mhm.
5,000 5,000,
Mhm.
zilikuwa zimepangwa katika pande mbili.
Pande mbili. Okay.
Basi nilitoa noti moja
Mm.
ya shilingi 10,000
Mhm.
nikaa nimeondoka nayo. Baada ya kumaliza kuinuia pale, nikaa nimeondoka nayo.
Mm.
Ni kipi nikanunue?
Mhm.
Nikazunguka nayo mpaka mjini kote.
Mm.
Kuna sehemu nikafika, kuna duka la kuuza viatu. Nikaingia kule bwana pale, nikaulizia kiatu kimoja. Ndio bwana kiatu akanambia, hii bwana nitakuuzia 25,000.
25.
Ya.
Mm.
Alafu noti ninayo mfukoni shilingi 10,000. Lakini nikakumbuka nilipoambiwa, nikaambiwa bwana utakapompa hii pesa hata kuuliza chochote kile zaidi ya kuchukua chenchi na kukupa na kuondoka.
Mm.
Basi nikamwambia nifungie hiki kiatu. Yule bwana akanifungia kile kiatu, nikampa ile noti.
Mm.
Nilipompa ile noti yule bwana, kweli yule bwana akazama kwenye draw kule, akaja na bulungutu la hela limefungwa yeye.
Mm. La fedha. Mm.
Akanipa.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimejiondokea.
Ah.
Nilipofika ndani kule, mkuu akaniambia kwenye kioo, changanya na hizo pesa zingine ambazo ziko ndani ya hiyo box.
Mhm.
Nikachanganya. Akanambia weke ile box chini ya kitanda.
Mm.
Nikaweka. Akanambia unaweza kuendelea na mambo yako, alafu kesho asubuhi majibu utayapata.
Mhm.
Basi kweli nikaa nimeweka. Bana, kesho yake asubuhi nilipoamka, huwezi amini,
Eh.
nilikuta pesa nyingi sana.
Fedha ni nyingi.
Nyingi sana.
Mhm.
Nyingi sana. Nikasema da, hizi fedha kwa wingi huu. Baada ya kukuta zile pesa,
Mm.
kwa kweli nilifurahi sana. Yaani nilikuwa na furaha ambayo kiasi kwamba sijui nikusimulieje.
Okay.
Tunajua ile mtu anakuwa na furaha.
Ndio, ndio.
Nilikuwa na furaha kubwa sana.
Mm.
Sasa nikasema hatima yangu na malengo yangu yanakwenda kutimia.
Mm.
Basi
Mm.
nikaa na shauku kubwa sana. Kitu Cha kwanza nilichokuwa nakiwaza kwenye kichwa changu nikaenda kutafuta nyumba ya kununua.
Okay.
Na hata ndivyo yule mkuu alivyoniambia, akaniambia ukipata pesa cha kwanza kabisa tafuta nyumba nunua, na iwe imejitenga, uwe peke yako, iwe nyumba yenye kukupa uhuru.
Eh. Mhm.
Basi nika nimetoka pale nikatemka huko chini, nikaenda kutafuta boksi lingine,
Eh.
nikaenda nikaanza kukusanya zile pesa. Bana, zilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba zile pesa nilikusanya mpaka nikachoka,
Aha.
mpaka nikajikuta usiku umenikuta pale nakusanya zile pesa tu haziishi.
Eh.
Maana mpaka kile kibox ambacho nilikuwa nimekiweka kule chini kilifunikwa ikawa kionekani.
Pakionekana.
Yaani pesa zimejaa kitanda, mwanzo wa kitanda mpaka mwisho wa kitanda.
Okay.
Nilikusanya sana zile pesa, nilijaza maboksi sana kule ndani.
Mm.
Yaani kiasi kwamba ikabidi nikatafute na magunia.
Gunia. Mhm.
Nikawa nakusanya zile pesa. Maana kwanza nilikuwa nazipanga kwenye boksi, nazipanga, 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 lakini nilipoleta gunia sasa nikawa ni mtu alikuwa anachota na sukumia kwenye gunia mle.
Mhm.
Bana, huwezi amini zile pesa nilikusanya ndani ya siku 3.
Siku tatu.
Ndio nikakifikia kile kibox.
Mhm.
Basi nimeweza kuzikusanya zile, nimeweka vizuri. Yule rudi kwenye kioo pale namkuta mkuu kasimama, kumbe ananitazama kwenye kioo na kile anachokifanya.